Mai ni mzima wa afya, ndugu mtazamaji wa Sky2 TV na KMTV Tanzania. Nipo na mshikaji wangu hapa, huyu jamaa ni msanii wa Bongo Fleva, tunasema ni chipukizi, lakini uchipukizi wake huyu jamaa naona anakuja kwa kasi sana. Hapa nimemfuata ni studio, mshikaji yupo studio anafanya kichupa chake kimoja kikali sana ambacho mimi kimenifanya mpaka nilivyokisikia tu kwa nje, kiukweli kimenivutia sana. Bwana, tuko maeneo ya Kijichi, na mimi mtangazaji wako Hassan MPATE. Bwana, kwanza mambo vipi?
Mambo safi kabisa.
Bwana, kwanza kabla ya yote ambayo tujaanza kuyazungumza jinsi gani ya kazi yako sanaa ulipoanza nayo, kwanza ningependa kukufahamu na pia watazamaji wetu wangependa kukufahamu wewe ni nani.
Yeah, mi naitwa Abuu Timba. Ni mzaliwa wa Mtwara. Niko hapa Dar nakaa Mission pale.
Okay. Kwa hiyo wewe umetoka Dar es Salaam umekuja huku kufanya music au hapa ni pia nyumbani vile vile?
Hapa nimetoka Mtwara nimekuja hapa Dar kufanya music.
Wow. Ndugu mtazamaji, bwana huko ndo alikotoka Konde Boy. Konde Boy, hebu niambie kwanza Konde Boy kama Konde Boy umemjuaje, unamjuaje, unaweza ukamuelezeaje Konde Boy? Maana katoka huko kwenu Mtwara. Ina maana watu wa Mtwara mna vipaji sana.
Yeah, watu wa Mtwara tuna vipaji tena sana sana. Wapo wengi wanaojua kuimba, sio Harmonize tu peke yake. Wengi tu ikiwemo mimi na kuna wengine wamejificha na imani watatokea.
Sawa. Sasa tuambie safari yako ya music ambayo unaifanya. Unafanya Bongo Flava, si ndio?
Yeah.
Okay. Safari yako ya muziki toka ulivyoanza kuifanya mpaka sasa hivi ina muda gani?
Ina kama miaka 4 hivi.
Miaka 4.
Yeah.
Na ndani ya miaka 4 kuna kazi ambayo ulishaifanya au ndio hii ya kwanza?
Hii ndo ya kwanza.
Okay. Ndani ya miaka 4 yote ulikuwa unafanya kitu gani? Mbona miaka kidogo ni mingi sana afu umefanya kazi moja?
Kwanza mimi nilikuwa siamini maproducer wa mtaani. Ndo nilikuwa najipanga kwanza nimpate producer mzuri nifanye kitu kizuri. Yeah.
Okay. Sawa. Hebu sasa tuambie katika hii kazi ambayo unaifanya, hii kazi inaitwaje?
Hii kazi inaitwa Inauma. Ninaumwa. Ninaumwa.
Ninaumwa. Ninaumwa, unaumwa wewe au unaumwa inakuwaje hapo? Tuambie kidogo.
Yeah, ninaumwa mimi kutokana na alivyoniacha, ndo nikimwaza ninaumwa tu. Yeah.
Okay, masuala ya mapenzi haya.
Yeah.
Okay, labda kwa nini vijana wengi mnapenda sana kuimba nyimbo za mapenzi? Ya hakuna idea nyingine? Kwa nini kila mwanamsanii anakuwa mapenzi mapenzi, kwa nini?
Idea zingine zipo ila watu tunaangalia kitu gani kinapendwa. Na unajua mapenzi, watu wengi sana wanaumia kwa ajili ya mapenzi. Ndio maana wengi tunaimba sana mapenzi.
Sawa. Hebu sasa tuambie katika kazi yako ya muziki ambayo unaifanya hii, ambayo ya nyimbo ambayo sasa hivi unaifanya na tayari ushaimaliza.
Nishaimaliza.
Tunategemea labda video unategemea video kuifanya kwa muda gani labda?
Video wiki 2 tu.
Wiki 2.
Yeah.
Sawa. Natumai watazamaji wa Sky2 TV na KMTV Tanzania watakuwa wanaisubiri kwa hamu sana video ya mshikaji ambayo kaifanya natumai kitakuwa bonge moja ya kichupa natumai.
Yeah.
Hebu kabla tujaendelea kipindi chetu, hebu tupe ladha kidogo ya mistari ya miwili mitatu kutoka katika nyimbo yako.
Yeah. Kila kukicha nangaliaga picha zako, machozi nafuta, nakupenda mi mwenzako, nimefilisi duka kutwa kwa mganga kwa ajili yako, niye kukupata, nakupenda mi mwenzako. Sielewi kwa nini umeondoka bila hata kuniaga. O masikini, kosa gani lililokufanyiaga? Mwenzio maumivu hatari alipiti shingoni, tonge la ugali. Rudi basi unisabai, nimemisi bolingo bayoyo.
Bwana, kama nilivyokuambia ni bonge moja la kichupa ndugu mtazamaji, ndugu na pia msikilizaji ambao utaisikiliza audio kidogo tu baadaye, lakini video tutakuletea hapo baadaye kisha kuwa imekamilika, lakini audio muda si mrefu utaisikiliza kiundani zaidi. Bwana, hii nyimbo kwanza tunasema imeuteka ulimwengu wa sasa hivi wa Bongo Flava. Sasa hii sauti ambayo umeimba kama vile tunasema piano, ulikuwaje mpaka ukaamua kutengeneza idea ya sauti namna hiyo? Kwa nini sio tu idea zingine za kawaida?
Da, unajua hii ni hisia ya kweli. Ya, ndo alivyoniacha huyo mpenzi wangu, ndo mimi nikaamua kufanya hiko kitu.
Okay, Sawa. Tunamuona Konde Boy ni msanii ambaye mkubwa sana katika tasnia ya music hapa Tanzania.
Yeah.
Lakini tuliona kipindi fulani cha kati kuna migogoro miezi kadhaa imepita, yeye migogoro masuala ya mahusiano haya. Na wewe ni mmoja pia ya Bongo Flava ambao umeingia kwenye tasnia.
Yeah.
Yeye ikiwa Konde Boy, hizo habari ambazo zilivuma sana huko Dar es Salaam, tupe habari za huko Mtwara. Yeye kama yeye mashabiki zake walikuwa wanalipokeaje lile swala ambalo tuliona migongano kati ya pande mbili za Wasafi na yeye? Huko Mtwara kulikuwa kuna picha gani?
Kule Mtwara walikuwa wanaona fresh tu. Kwanza Mtwara Harmonize wanampenda sana.
Okay.
Tofauti na huku Dar, kule ndo anapendwa zaidi. Sasa waliona fresh tu kwamba katoka kwa baba anaenda kuanzisha maisha ya kwake.
Na lile ni sakata binafsi wewe kama msanii ambao unachipukia, lakini pia upo katika pia swala la kuelimisha jamii, ulilionaje binafsi, ulijipokeaje moyoni swala zima la migogoro kati ya Diamond, nani kati ya yeye Harmonize na Wasafi, hasa katika ile sakata la yule binti yule mtoto wa Kajala? Tuliona mgogoro kidogo ulitokea pale mpaka kafika mahali mkwaruzano ukatokea. Sasa wewe ni msanii pia chipukizi, ulilionaje lile? Sababu kama wakubwa wanagombana, maana yake huko nyuma kuna kitu fulani wadogo mnakihisi, mnakinaumiza.
Yeah.
Wewe unazungumziaje hapo kidogo?
Kwanza mi ile swala mi sikupenda. Kwa mfano, ina maana sisi wasanii tunasema tunapendana nini, ila mi naona kwamba hatupendani. Bifu, kuna bifu nyingi sana. Ina maana ile wanavyofanya vile wakubwa, hata sisi wadogo kuna vitu tunajisikia yani tunakata tamaa hivi. Yeah.
Okay. Kwa hiyo ni kitu sio kizuri sana kwako.
Sio kizuri, yani sijakipenda kusema kweli.
Okay. Na sasa hivi katika kipindi ambacho tuko nacho na tumempoteza rais wetu mpendwa John Joseph Magufuli.
Yeah.
Ikiwa ni yeye ni mmoja alikuwa alitoa kipaumbele kikubwa sana kwa nyinyi wasanii katika kazi zake, kazi zenu za sanaa, na mpaka ikafika mahali alikawa ameshapitisha kwamba wasanii sasa na wao waweze kujulikana kimataifa. Naenda nje mnakula bata sana nje wasanii huko na amletee matatizo yoyote. Sasa labda kifo cha Mheshimiwa Rais ulikipokeaje? Ulipokea ukiwa hapa Dar es Salaam au ukiwa Mtwara?
Nipokea niko hapa da.
Hapa Dar es Salaam.
Yeah.
Ulikipokeaje kifo cha mkuu wetu wa nchi?
Kusema kweli nilihuzunika sana, maana nilivyosikia sikuamini, niliumia sana. Maana tulikuwa tunategemea mengi kutoka kwake mheshimiwa. Vitu vingi sana tulikuwa tunategemea.
Na tunaona kofia na nani tunasema kiatu chake sasa hivi kakichukua Mama Samia Suluhu Hassan. Yes, nafikiri ndo atashika. Wewe ukiwa msanii sasa chipukizi ambao unategemea kuwa star muda si mrefu, Mama Samia unamwambia nini sasa katika hii tasnia yenu nyie ya sanaa ya music?
Yeah. Mi naomba tu tushikamane, tuwe pamoja, yani atusaidie. Yeah.
Okay. Wakati tunaelekea kumaliza kipindi chetu, hebu tuambie sasa katika hii safari yako ya muziki ambao unaifanya, wewe unafanya kazi wewe mwenyewe au pengine una manager ambaye anakumanage?
Mi nafanya kazi mwenyewe na watu wa kunipa ushauri tu.
Nakupa ushauri.
Yeah.
Lakini katika masuala mengine yale ni wewe mwenyewe.
Ni mi mwenyewe.
Sasa kwa mfano anajitokeza manager anasema bwana, mimi nimetoka kumpenda huyo msanii nataka ni manage. Je, utakuwa uko tayari?
Yeah, niko tayari kwa sababu napenda hivyo.
Una lipi la kuambia mashabiki zako sasa ukiwa wewe tayari umeshaanza kufuata sasa njia ya sanaa?
Mi nawaambia wakae tayari, maana mi nakuja, wanisikilize. Tena nakuja moto sana, nina vitu tena sana.
DS Records.
It's called Dad.
We haya, we haya. PY's Bomb. Kila kukicha nangaliaga picha zako, machozi nafuta, nimekumisi mi mwenzako, nimefilisi duka kutwa kwa mganga kwa ajili yako, ni ya kukupata nakupenda mi mwenzako, sielewi kwa nini umeondoka bila hata kuniaga. O masikini, kosa gani lililokufanyiaga? Kwa nini umeondoka bila hata kuniaga? O masikini, kosa gani lililokufanyiaga? Mwenzio maumivu hatari alipiti shingoni, tonge la ugali. Rudi basi unisabai, nimemisi bolingo bayoyo.
Yani nyumba imekosa dalali, mgonjwa katolewa hospitali, mwenzio maumivu hatari, umenipa